Anafafanua sasa, a'atul ibila hadhaha, mpeni ngamia, wapeni ngamia fungu lao, min al-ardhi, katika ardhi, ai urfuqu biha, wafanyieni huruma au wafanyieni wepesi, fisairi, katika mwendo, litara, ili wale, fi hali sairia, katika hali ya mwendo wake, kama wameona majani waweze kuyala, huku wanakwenda huku wanakula kidogo. Wa qawluhu niqyaha wa huwa bikasri nuni wa iskani alqafi, nayo ni kuitia kisra nuni ni, wa iskani alqafi, na kuitia sakna kaf niqo, wa bilyai almuthannati, na kwa yenye nukta mbili, min tahti, chini, niqya. Wa huwa almukhu, nao ni ubongo ule unaokaa kwenye mfupa, sio ubongo unaokaa kichwani. Hapa unakusudia ule unaokaa kwenye nini? Mfupa. Maanahu, maana yake, asri'u biha, nendeni nao haraka, hata tasilu almaqsida, mpaka mfikie makusudio yenu, kama ni ya mapumziko au mwisho wa safari. Kabla an yadhhaba mukhuha, kabla haujaondoka ule ubongo wake kwenye mfupa, min dhanki sairi, kutokana na dhiki ya mwendo, shida. Waman aradha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan wa nahshuruhu yawma alqiyamati qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasita wa kadhalika alyawma tunsa. Chini kasema jahdun wa dhaiqun, usumbufu na dhiki, ndio dhanki. Min dhanki sairi, kutokana na dhiki ya nini? Ya mwendo. Wa ta'risu kasema an-nuzulu fil laili, ta'risi ni kushuka usiku mkapumzika, ndio kufunga ndoa. Wa an Abi Qatada radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallam idha kana fi safarin fa'arrasa bilailin idtaja'a ala yaminihi wa idha arrasa qubayla subhi nasaba dhira'ahu wa wada'a ra'sahu ala kaffihi, rawahu Muslim. Qala al-ulama inma nasaba dhira'ahu lialla yastaghriqa fi an-nawmi fatafuta salatu subhi an waqtiha au an awwali waqtiha. Jingine anatusimulia Abi Qatada radhiyallahu anhu qala, akasema kana, alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akisema hivi kana manake ni mwendo wake, kesha ushuhudia zaidi ya mara moja. Idha kana fi safarin, akiwa safarini, fa'arrasa, akapumzika, bilaili, usiku, kwamba ile safari akaipumzisha akatafuta kulala, ndio ile tusema idha arrastum, mtakapopum, akipumzika usiku, idhtajaa, hulalia ubavu, ala yamini, wa kulia kwake, upande wake wa kulia, analala kwa ubavu wako wa kulia, anapumzikia. Imefahamika, ni sunna hiyo kupumzika namna hiyo kwa ubavu wa kulia, ili uachie huu moyo juu wewe unapiga. Ukiulalia ubavu wa kushoto unakandamiza moyo, kwa hivyo yale mapigo yanakuwa haiwezi kwenda kama vile yalipopangwa. Isipokuwa upo ushauri wa kiafya, ikiwa presha ya mtu ni ya kupanda au wakati umempanda sana presha, anaweza kulalia kushoto, kwa sababu anakandamiza kupunguza mapigo ya nini? Ya moyo. Lakini katika hali ya kawaida ulalia ubavu wa nini? Wa kulia. Au umepata presha ya hofu tu, pu, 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 umeogopa kitu hivi unaweza ukalalia kidogo kushoto kupunguzia nguvu, kwa sababu wao siku hizi madaktari wana kitu kingine, kuna kitu unafunga kama pira fulani hivi wanaweka, alafu unavuta unafunga kwenye kifua, linasaidia kushusha pressure. Lakini zile njia za kizamani utalalia ubavu wako wa kushoto kushusha pressure. Lakini mtu ambaye pressure yake iko chini akilalia ubavu kushoto anazidi kujiumiza. Tumefahamiana? Hata ya wastani hakuna sababu, ndio sunna ulalie ubavu wa kulia ili moyo kule uruhusu uendelee kufanya kazi zake inavyotakiwa. Tumeelewana? Haya, kwa hivyo anasema wa idha arrasa qubaila subhi, na anapopumzika kabla kidogo ya sala ya alfajiri, kama vile kafanya ibada za usiku na nini, imefika saa 10, 10:30, anataka kidogo ajinyoshe mgongo, anapumzika kidogo, basi nasaba dhiraahu, hunyoosha bapa lake, wa wadha rasahu ala kaffihi, na uweka kichwa chake kwenye kiganja chake. Huu mkono anaunyosha hivi, alafu hichi kichwa huu mkono unafanya ndo mto, ananyoosha hivi, alafu analalia ili apate wepesi wa kushtuka, halali ile kwamba keshalala moja kwa moja kwa moja. Anaulalia mkono wake wa kulia, Alafu kiganja ndo akifanya mto. Hapo juu anapumzika kwa muda mfupi, pengine nusu saa, robo saa, dakika 20, na pengine hata hajalala, lakini kaunyoosha tu. Zamani sisi tunasema mzee kajinyoosha barazani hapo, si kwamba maanake kalala usingizi. Ukifika we unamsalimia yuko macho, lakini kanyoosha mwili, pengine umechoka kule kukaa kusimama na nini, anafanya namna hiyo. Wa wadaa rasahu, unaona anaweka kichwa chake ala kafihi, kwenye kiganja chake. Rawahu Muslimun, kaipo Muslim. Qala alulama, wamesema wanazuoni, inama nasaba dhira'ahu, si vinginevyo kanyoosha bapa lake, lialla yastaghrika, asije akazama, fi naumi, katika kulala. Fatafuta salatu subhi, ikapita sala ya asubuhi, an waktia, katika wakati wake, au an awali waktia, au ule wakati wake wa mwanzo akachelewa, asije akaikosa au akachelewa, ndo analala vile, analala kimagutu magutu, yani kinamna fulani hivi, anaweza wakati wote akashtuka. Lakini kuna mtu mmoja alikuwa analala huyo, hey, mpaka tu akampa hesabu ya kwamba yeye akilala akae kwenye kiti, alafu aweke beseni chini atie maji, alafu miguu atumbukize kwenye maji ili usingizi usiwe mwingi. Ndio kanuni inavyosema kwamba miguu ikiwa kwenye maji usingizi hauwi. Basi alikutikana kasujudu ndani ya maji. Kwa jinsi usingizi ulipokuwa mwingi haikumsaidia chochote, eh? Haya bwana, tusonge mbele. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallam alaikum bi ad-dujlati au nini? Lakini kwangu mimi fatha kaiweka kwenye nyimu. Dujalti, dujalti hapana, nafikiri dujlati, hebu tuone. Fa innal arda tutwa bil layli, rawahu Abu Daud bi isnadin hasan. Ad-dujlatu as-sayru fil layli, chini kaiweka huko ad-dujlatu, hakusema kitu kwangu, hakusema dur kwa re dulja. Haya, lamu iko mwanzo alafu ndio inakuja jimu, si ndio? Haya, tuende na hii na hadithi nyingine moja na tuswali. An Anas radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas Mungu amradhi amesema, qala Rasulullah sallam, mtume kasema, alaikum biduljati, shikamani sana na mwanzo wa usiku. Mwanzo wa usiku. Mwanzo wa usiku kaitafsiri mbele huko. Mwanzo wa usiku. Fa innal ardha tutwa bil-laili, kwani ardhi hukunjwa usiku. Tutwa manake hukunjwa. Yauma natwi samaa katayi sijili lilkutubi kama badana nuidu awala marratin nuidu. Kwa hivyo tutwa hukunjwa, lakini hapa manake inakuwa fupi usiku, ardhi inakuwa fupi, yale masafa yanakuwa si marefu kuliko mchana, katika hisia za mtu, sio katika hali halisi. Yaani mkisafiri mchana mtapaona parefu, jua kali, mashaka. Lakini ukisafiri usiku, baridi baridi ile na nini, una nguvu, kwa hivyo unapaona pafupi kuliko ukisafiri mchana. Ndio kusudio lake. Tutwa inakunjwa billaili usiku, maanake safari usiku haionekani ndefu kuliko inapoonekana mchana. Kwa hiyo alaikum, juu yenu, biduljati, kusafiri mwanzo usiku, fa innal ardha tutwa billaili, kwani ardhi inakunjwa usiku. Yaani safari ya usiku ni fupi kuliko safari ya mchana. Rawahu Abu Daud bisnadin hasan, kaipokea Daudi kwa mlolongo ulikuwa mzuri. Aduljatu as-sairu fil laili, kwenda katika nini? Usiku. Wa an Abi Thalabata al-Khushani radhiyallahu anhu qala kana an-nasu idha nazalu manzilan tafarraqu fi ash-shi'abi wal awdiyati faqala Rasul sallam in tafarraqtum inna tafarruqakum fi hadhihi ash-shi'abi wal awdiyati inma dhalikum min ash-shaytan falam yanzilu ba'da dhalika manzilan illa ndamma ba'dhuhum ila ba'dhin. Rawahu Abu Daud bisnadin hasan. Hadithi ya mwisho kwa somo la leo kutoka kwa Abi Thalabata al-Khushani radhiyallahu anhu. Nakumbuka huyu ni al-Khushani, kwani umetiwa irabu khe ina dhamma au haina dhamma? Khushani. Kwangu hakuna irabu, lakini namsoma kwa uzoefu. Al-Khushani radhiyallahu anhu qala, Mungu ameradhi kasema, kana nasu, walikuwa watu, idha nazalu manzilan, wakishuka kituo katika safari, tafarraqu, husambaratika, utawanyika, Fi shi'abi, katika viunga, wal audiyati, na mabonde. Kila mmoja akaenda akakaa mahala pake, yule anakwenda bonde lile analala, yule anakwenda kiunga kile eneo, maana ardhi shiabi, Anakwenda kiunga kile, yani ardhi ile kule, anakaa ardhi, wanakaa sehemu mbali mbali mbali. Faqala Rasul sallam, Mtume sallam akasema, inna tafarruqakum hadha, inna tafarruqakum, hakika kusambaa sambaa kwenu, fi hadhi shiabi, katika hizi hivi viunga, walaudiyati, na mabonde, inama dhalikum min shaitani, hilo linatokana na ushetani, hilo jambo baya, si zuri, kwa sababu mtu akipata tatizo naye ni mgeni huko, yuko peke yake. Falam yanzilu ba'da dhalika, hawakushuka baada ya hapo manzila, kituo chochote, illa ndhamma, ila waliungana, baadhuhum ila baadhi, baadhi yao kwa baadhi yao, wakawa wanakaa pamoja. Kwa hivyo maanake ni kwamba kama mnafikia mahala mnakwenda kwenye guest house, bora mkae nyote kwenye guest house moja ikiwa inawezekana, kuliko kila mmoja kakaa pake, kwa sababu nyinyi inaweza katokea jambo la safari muondoke ghafla, au mabadiliko yametokea ghafla, mnaanza kutafutana, kafikia wapi yule? Yuko kichochoroni, sio hapa leo hakupata, kaenda mahala pengine, wapi hatujui, hajasema. Haya, mnaanza kutafutana, simu kwa sasa hazipatikani, mitandao imegoma, au simu yake imekwisha chaji, au kapata tatizo. Lakini mkikaa pamoja, likitokea jambo mnalimaliza kwa pamoja. Kwa hivyo hilo ndio alosema. Rawahu Abu Daud bi isnadin hasan, kaipokea Abu Daud kwa mlolongo ulio mzuri. Tufike hapa inshallah kwa leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.